Si ni kweli? Mtu anakunywa pombe anaenda kupiga hata mke wake ndani ya nyumba. Ama ni uongo? Eh? Hata wamama hapa kuna wale wanakunywa chang'aa pia. Hii kidanga inaitwa kidanga. Hao mama kwanza askari, mimi nataka ukipatana na mama mwenye ni mlevi hapa kwa soko, wewe nikamatie huyo. Hapa hatujakuja mchezo. Na lazima tutakomesha. Na mimi kitu nitafanya, hao machief hii week, kama kuna allowance serikali inatoa hata isitoe, mimi nataka nitawapea allowance ya kuvuruga hao watu wa chang'aa. Kuvuruga kabisa. Tukitoka hapa ukimalizana nao RC, mimi naenda mkutano na hao machifu na sub chief. Na mimi nitapea hao pesa ya kuzunguka. Na mwenye hata shika afadhali avue kirauni aende nyumbani. Si namna hiyo? Hakuna suluhisho nyingine na mtasikia pombe imekwisha. Kama mtu anataka kunywa pombe aende kwa duka mahali iko license. Si ndio? Chang'aa analipa ushuru. Hakuna ushuru inalipwa hapo. Wanaacha kwa baa huko mahali mtu analipa ushuru. Kama ni chang'aa ya uhakika angetengeneza apeleke auze kwa baa ikunywe huko. Si ndio? Kwa hivyo tunataka tukomeshe. Unajua mzee Paulo hata amesema hapo unakemea. Ukikemea ukilani, hiyo chang'aa ndio itazidi kuwa hao watu. Si ni kweli? Kwa sababu kile kimelaniwa kikiliwa kinaua. Ama mjui? Kwa hivyo mimi nataka tukomeshe hao watu. Tutasaidiana. Yeah. Mimi nataka na familia mtu asikuje kuniambia yule mama anajua ati nilimtoa ndani kwa sababu amepelekwa na kibuyu, leo ni mwisho. Ukikamatwa na hiyo kibuyu, ukifika kwa OCS, chief wewe unipigie. Vile mwingine amesema hapa ati ukipeleka kabla ufike kwako ameshaachiliwa. My friend, wewe nipigie simu kuwa nimeweka kwa OCS Hispania. Nitapigia OCS na nitahakikisha huyu mtu ameenda kabisa mpaka kotini. Ukienda kama ni hapo Mabera, kama ni huko Masaba, kama ni Tonganya, hivyo hivyo. Kama ni Kiancha, hivyo hivyo. Tuko na viongozi wote hii Kuria West mzima, hata OCPD yako hapa. Ama OCPD si yako hapa? Yes. Yako hapa. Kwa hivyo anasikia. Na hao ndio wana process makaratasi yote ya kupeleka wezi, ya kupeleka watu wa chang'aa. Unajua saa zingine kitu inatokea na inaleta hata faida kwa watu wengine. Na mambo ndio unajua kumbe hii gari kumbe, unajua unapanda gari haina brake. Na unajua hii gari haina brake na wewe unaingia ndani. Tutakomesha hizo gari hazina brake zinaua watu. Kwa hivyo wale nyinyi mnisaidie mfikishe taarifa. Najua hao watu wote ni wapiga kura wangu, lakini kama mtu mmoja ndiye anapika na wengi wanakufa, tutaendelea kupika hiyo? Basi mimi sitaki kuona mambo mengi, lakini nitarudia nikisema kwamba sisi watu wa Kuria lazima tujue haki. Asi nakwambia wakati tulikuja tukahamisha watu pale Hispania, na mmoja alisema hapo kuwa wengine wakaletwa askari. Mimi nilitembea huko siku nyingine, nilikuwa na engineer wa gari, nikawa nimeacha gari yangu, tumeenda na yeye polepole, tukapita hizo njia za Hispania. Maaskari bado wamerudi vile walikuwa zamani, ndio wanaenda kutegea pale, wanachukua shilingi 100 100, 200. Na nilisimama hata nikakuta askari wawili, nikawauliza, sasa mimi nimekuona, nimekupiga picha, nikisema nikufuta kazi nitakufuta. Hata ulinomwaza mheshimiwa, na nikapigia waziri akawa shiki, nikapigia rais. Na waziri akaambiwa nataka uende Kuria huko nisikie mambo ya wizi imekomeshwa. Mimi nilikuja naye hapa Hispania. Tulifanya kuwa transfer wote waende askari. Lakini nataka nikwambie, huyu askari amezoea Kenya ni nchi ya kitu kidogo. Mimi nasema ukweli, nasema uongo? Nataka niambie rais na naibu rais, kwa sababu walisema kwa hii serikali sisi tukiwa rais na mimi naibu yake tutaongezea hao maaskari pesa, alafu wataacha hii kitu kidogo. Na hiyo mimi nataka kusema kwamba hao watu, kwa sababu budget tumesoma na serikali hii, ndio hata hao askari. Mimi RC nataka nikwambie, nataka nikukamatia askari mimi mbunge akichukua hongo hapa, mimi kama vile mmoja alisema mimi na mimi nina mbinu.
Yule askari anaenda kuchukua hongo kwa chang'aa ama anapelekewa hongo. DCC yako hapa wa Mabera. Madam, mimi nataka useme uwe wazi. Kwa wiki unapata pesa ngapi kwa ofisi ya chang'aa?
Nasema mbele ya Mwenyezi Mungu sichukui pesa ya chang'aa hata shilingi.
Thank you. Ngoja. Ngoja mimi unajua mimi ni mjumbe na unisikie wewe mwananchi. Tuko na askari hapa. Huyu ndio mkubwa wao hapo yote, huyu ni DC. Wale mnaelewa. Si mnataka tukomeshe chang'aa? Siku nyingine nilikuwa na kesi hapa ambapo mama mmoja alikuwa amekamatwa ako ndani na akanipigia simu. Akaniambia, mheshimiwa, kwa sababu nimekosa pesa ya kuhonga hao askari ndio maana wakanikamata. Lakini ningekuwa na pesa niwahonge hawangenikamata na hii chang'aa. Nikapigia nikasema askari gani? Nikapigia in charge akamwambia, sikia mama huyu kile anasema. Na kama kweli umemweka ndani kwa sababu hajapata pesa, mwachilie. Akaachilia. Mimi naambia yale mimi kama mjumbe napitia. Na nataka niwahakikishie kuanzia leo hawa askari hutasikia wanaenda kuchukua mahali pesa kwa chang'aa. Na wewe mama yule unapika chang'aa, mimi nataka nikwambie siku ile utahongana pesa kwa askari, mimi nitakukamata, mimi Mathias nitakukamata wewe na nitajua. Na nataka niambie hao askari ukiwapelekea hongo wakukamate. Askari nataka mnikamatie wale mama wa chang'aa na tuheshimiane. Na kama ni pesa unataka, wacha hiyo ya chang'aa, niitishe mimi ni mbunge. Hiyo si wacha kupembeleza kabisa. Nchi inaharibika kwa sababu ya maandamano. Mimi nawaambia wananchi, vitu inapanda bei kwa sababu ya ujinga ya opposition. Hao wanaenda wanavuruga. Hao vijana ukiseti Migori wamevuruga, wamevurugia watu maduka, wamevunja vioo, wamechukua vitu ya watu. Kisumu mtu wholesale mzima iliporwa. Hivi ni wewe Madam Wendo ulikuwa Kisumu siku hiyo bwana? Sasa watu wanapora duka ya mtu wholesale na askari wako. Rarua hiyo watu risasi. Unajua uchumi haiwezi shuka kukiwa na maandamano. Mimi nawaambia hapa hadharani. Kwa hivyo nyinyi vijana wetu wote niwaambie, usitumie watu unaenda maandamano. Hata wale wa Migori saa hii watu wameanza kugoma. Hatutaki mambo ya upuzi. Mtu ajibika, fanya ile kitu itakusaidia. Madam, nataka ukisimama hapa, hii mambo yametokea hapa, mimi nijue kweli, hata Kenya ijue umekuja Kuria kwa sababu ya watu ambao wameaga hapa. Jua ile jukumu utachukua, lakini tuhakikishe kwamba mambo ya chang'aa hapa, kuna watoto hata wa shule wakitoka shuleni wanaenda kukunywa chang'aa, si ni kweli? Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini nataka niseme mambo ya chang'aa itakoma. Na Kuria West niliwaambia maandamano wacha. Iko MCA moja alikuwa anaenda kuungana na watu wa Azimio Clarkson, lakini alisema hamu naendelea. My friend, tusema hapo Kuria hakuna maandamano. Hatuna hiyo ujinga kabisa wa maandamano. Na kukiwa na maandamano hapa, mimi nataka kuambia RC mara moja na waziri yule ameonekana kwa maandamano hapa Kuria West, weka ndani. Tunataka maendeleo. Hii Kuria ilikuwa inakuwa nyuma kwa mtihani. Mimi nimeajibika kabisa. Siku hizi Kuria kwa kaunti ya Migori unakuta tuko position number 1. Si ni kweli? Kimasomo tulikuwa tunapeleka watoto university labda 30, 20. Kuria mzima kutoka hapa mpaka huko juu. Siku hizi Kuria West peke yake kwa mwaka tunapeleka zaidi ya 300, 350 university. Kwa sababu nimeweka elimu kipaumbele. Mimi nataka yule akikuja kunitoa kwa kiti ni mdogo wangu. Sitaki mtu anayezidi mbele hapo. Nilikuwa nawaambia hao watu hawatawezana. Na hata 2027, my friend, hiyo ndio wembe mbaya. Mbaya. Hiyo hata mimi nawaambia ukweli. Hiyo kazi mnasema nitafutia bedi, mimi niko tayari. Wewe nikitaka kazi mimi nakupea. Ni rafiki yangu tena, sina fitina. Si nimpee kazi? Mimi sina shida. Hiyo ndio kitu naweza fanya, ndio maana mnanichagua. Yule anataka kazi lazima aje aombe, si ndio? Asanteni sana, mbarikiwe.